Okay.
Umejitahidi sana, hebu kwanza kunywa maji. Shushia blaza, alafu performance baadaye. Okay. Asante sana.
Nimekunywa, nimejieleza kunywa maji.
Safi sana.
Kama ndo kwanza unafungua TV yako, hii hapa ni Ndoto Kubwa kupitia Number One Lifestyle TV, inaitwa Clouds TV. Vijana wa kweli ambao sisi tumechill tu kijiweni kwetu sasa hivi time hii hapa hii tunabonga mambo ambayo yanatuhusu. Naitwa Nixon George aka KALI. Hivyo hivyo.
Ooh, naitwa Najma Juma aka. Thank you.
Mimi naitwa Lydia Charles, unaweza kuniita Lian Charles, na leo tunazungumzia uhuru wa kujielezea kama blaza alivyokunywa maji vile.
Hii hapa ni sehemu ya pili tu baada ya kwenda mapumziko fupi, tumeenda kula vitumbua na togwa, tumerudi vizuri kabisa kuja kuzungumza.
Yeah. Yeah. Afu hivi mnajua katika kujielezea haswa haswa kwa kutumia maneno lazima utumie lugha. Hivi mnajua hilo? Hauwezi ukaongea bila
Lugha.
Sio lugha, ni lugha.
yeah, lugha. I say lugha.
Ah, okay. Asante sana.
Yeah, Kiswahili imesoma. Hivi unafahamu kwamba Kiswahili ni lugha ya pili inayozungumzwa na watu wengi Afrika? Did you guys know that?
Kabisa.
Duda
I nilikuwa sijui.
Eh.
Asante mshajua.
Pia ni moja ya lugha rasmi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na nchi za Umoja wa Afrika. Kiswahili kinafundishwa katika baadhi ya vyuo maarufu duniani na kutumika katika vyombo vya habari vya kimataifa kama BBC, Voice of America na kadhalika.
Juzi juzi Mnene alikuwa kwenye mkutano mmoja Afrika Mashariki, akataka akawa anapiga lugha ya watu. Afu wakuu wa kazi wakamsimamia. Brother. Piga chapale TZ. Kama maji.
Zaidi ya yote, tamaduni ya Uswahili ndiyo utambulisho wetu. Tunapiga kura kwa lugha ya Kiswahili pia. Tuna kila sababu ya kujivunia kuongea Kiswahili. Lakini kwa nini ukifanya jambo baya, jambo la kipuuzi, unaambiwa wewe ni Mswahili?
Naomba niongee. Blaza juzi, ngoja.
Angekuwa Leroy angesema wataku.
Pika. Blaza, kuna kitu kimoja, unajua ile ukichelewa sehemu, kama labda mlikubaliana na mtu mna miadi kwamba mkutane saa 4 au saa 5
Yeah.
Swahili.
usiku, mnafanya makubaliano, alafu wewe ukafika mida ya labda saa 8 usiku, atakwambia acha uswahili wewe, mbona umekuwa mswahili sana?
Sasa mimi najua nitamwambia naangalia kwamba nilivuka wapi anisubiri. Kama alikuwa amekaa kwenye kioski, nitataka kwamba anunue juisi kidogo nini, kwa sababu unaweza kaenda pale afu asiwaungishe wale.
Sasa swali langu, lakini hamjajibu swali.
Kwa hiyo swali lako ndio unakuja sasa.
Swali langu ni kwamba
Swali lako kwamba unavyosema ukifanya kitu kibaya, kwa mfano ukichelewa, usipovaa vizuri, usipofanya nini, kwa nini sisi tunatumia kama Kiswahili kuwa Mswahili ndio kuwa mtu ambaye una lugha mbaya, mtu ambaye hujui muda, yani uendi na
Yeah. Akati Uswahili ni kitu kizuri. Akati Uswahili ni kitu kizuri.
wakati. Yes.
Kiswahili kina ranki kubwa kimataifa.
Yes.
Yaani tunatakiwa tujivunie kuongea Kiswahili.
Yani it's a big thing.
Yeah.
Ukitua tu state twa pale airport dada deki. Mambo vipi? Mzuka, shwari.
Hapana.
Okay, tumerudi kwenye round ambayo sasa hivi inabidi tupige kamchezo fulani kidogo. Baada ya game ya kwanza, bado tunatumia majina yale yale. Tunaenda kwenye game ya pili.
Sawa.
Majina yetu ni yale yale. Okay, naomba tumkumbushe kwa sababu mwanzo ule nilikuwa mimi judge.
Yale ya ushindi ya.
Sasa yule ndo chief judge kwa madaraka mama, sawa?
Ah.
Na hakikisha kwamba hivi unawakata vizuri bila kuangalia sura, nani handsome nani nani.
I'm actually, mimi unajua ni mtu makini sana katika vitu ambavyo unavyovifanya.
Sawa. Na kuja ndio maana nimekupa hiyo kazi. Kazi yako wewe ni kutunza tu muda.
Ehe.
Kwa sababu mimi sio makini au?
Makini sana kwenye muda. Ndio maana
Nixon, uko wapi? Saa 12 kamili sijakuona.
hiyo ni kazi yako inakufaa sana.
Aya, poa.
Game ambayo tutakucheza siku zote imezoeleka inaitwa majina ya sehemu, vitu au mtu. Lakini tofauti wake kidogo, leo hii nataka sisi kwa pamoja tutengeneze wimbo. Na kutengeneza wimbo wetu, kila mtu ataweza kuchangia kwenye hiyo singali ama hiyo single kwa maneno mawili mawili tu. Hatuna melody mpaka sasa hivi au vipi? Hatuna sauti ya wimbo. Lakini mtu wa kwanza ambaye nitamention ndio atatuanzishia sauti ya wimbo ambao wote humu ndani itabidi tuimbe. Hata ulioko nyumbani pia itabidi ufuatilizie vile vile.
Kabisa kabisa.
Au vipi eh?
Yeah.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Kuzingatiwa.
Kila mtu atakapochangia maneno kwenye singo yetu atatumia sekunde 2 tu. Narudia tena. Kila mtu atatumia sekunde 2 tu kuweza kutengeneza wimbo wetu.
Mbili tu.
Pia unachotokea uende na mdundo jinsi unavyokwenda. Mdundo wetu ni kwamba hivi, si kwamba unaenda t t t alafu kafika t ukatukuonyesha fulani, nitakumind.
Lakini Nixon, kuna biti nyingine zile ti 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 ti.
Yes. Kila kundi lina max 10 10. Tuzitunze max 10 zetu. Utakapoangusha wenzio max 10 zote zitamia kwenye kundi lingine. Majina yetu Big Dream, Big Team,
Big team. Big team, big
Big
Big Team,
team.
oh.
The dream team.
Dream Team. Dream Team. Big Team, Dream Team tunaanza. Na wimbo wetu wa kwanza ambao tutaimba nyimbo mbili tu. Wimbo wetu wa kwanza, theme yetu ni uchaguzi. Tuko tayari?
Tuko tayari.
Naomba nichague mtu wa kutuanzishia wimbo wetu. Kelvin.
Uchaguzi ni muhimu
kwa kila jamii.
Naupenda sana.
Na nitashiriki
kikamilifu
kwa usalama
na ubora.
Tunaendelea.
Piga kura
kadri uwezavyo.
Usisahau
kupiga kura
kwa ajili yako.
Hapo hapo. Uchaguzi wetu kupiga kura.
Ana rap, ana rap, ana rap.
Ana rap tena tunaimba. Kupiga kura.
Noti za chini zile.
Hakuna noti za chini. Tulisema tunaenda kuimba kwa sauti moja. Zile 10 za huku naomba tuzihamishie huku. Walikuwa wanamiliki mzigo wa max zile 10 au vipi? Na mpaka sasa hivi wana max 20. Naomba tumalize faster faster kwa kuweza kuimba wimbo wa pili ambao unaitwa Amani.
Amani yetu.
Amani ni muhimu.
Napenda
amani.
Hapo hapo. Zile max 10 za huku zote tuzipeleka huku kwa mara nyingine tena. Wameweza kuondoka na mzigo max.
Chief Judge. Yaani unajua hii ya leo nimegundua kwamba big team inabidi tu muwe makini kwa sababu ni mtu mmoja tu amewaangusha. Tulikuwa na raundi mbili. Tulikuwa na round mbili. Round ya kwanza ilikuwa ni theme ya uchaguzi ambapo Big Team walipata 0, Dream Team walipata max 10. Na katika round ya pili ambayo theme yake ilikuwa ni what?
Amani.
Amani. Pia Big Team wamepata 0, alafu Dream Team wamepata max 10. Kwa jumla Dream Team wana max 20, lakini Big Team wana max 0.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapo home kwako wewe pamoja, je, wewe ni timu nani? Kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter tutakuwa tumefahamu.
Dream Team, we rock.
Tutakuwa tumefahamu. Alafu wana Naj sasa hivi nampa jukumu la kuweza kuyasoma yote ambao umeweza kushare pamoja na sisi.
Yeah.
Kwa hiyo ebu fanya hivyo sasa hivi.
Moja kwa moja Twitter Uchaguzi2015Tz page yetu hiyo. Easy Alute at Fresh Easy anasema I express myself through the art of digital graphics.
Asante.
Agape Hariel at I am Hariel anasema I express myself through dance.
Hebu muangalie vizuri yule. Anakusikiliza vizuri. Muangalie yule.
Okay.
Anakusikiliza vizuri?
Anasema I express my oh God, sorry.
Unauliza mimi tena.
Sorry. I express myself through dance. I don't need to talk, but instead I let the art speak.
Kasahau hapo kusema dar.
Hashtag kura yetu. Anaitwa Agape Hariel. Okay.
Kasahau kusema dar.
What is dar?
Like how? Lol. Unajua zile blaza, unajua zile.
Maliza, maliza mama.
Ismail Biro at Ismail Biro. Michezo inaweza kuipeperusha bendera ya Tanzania, bendera ya taifa letu.
Yeah.
Kama walivyofanikiwa jirani zetu Kenya. Hashtag kura yetu kwa sera bora za michezo. Nadhani Ismail anamaanisha kwamba michezo ni njia mojawapo ya kuji express.
Express.
Kabisa, kuna njia nyingi sana za kuweza kujielezea au vipi? Nikazama kitaani wiki hii hapa kuweza kuonyesha njia mbalimbali, kuwatafuta watu ambao wanaweza kaonyesha njia mbalimbali za kujielezea. Nataka ushuhudie wewe pamoja na sisi ambao tuko studio hapa, tuone washikaji ambavyo waliweza kujielezea kwa style za wao wenyewe ambao waliona kabisa kwamba nilizama sehemu tofauti, nenda Mikocheni, nikaenda Kinondoni, nikaenda Mwananyamala, alafu ikawa done. Moja kwa moja tutazame ilivyokuwa. Kitaani kupitia Ndoto Kubwa Clouds TV, kitu ambacho nimefanya kwamba na kuonyesha uhuru wa kujieleza. Na mtu ambaye nitakukutanisha naye sasa hivi, mtu wa kwanza kukuonyesha ni mtu ambaye ataonyesha uhuru wake, atajieleza kwa njia tofauti kabisa ambao yeye anaona kabisa wewe inakufaa kufikisha kile ambacho kinakuhusu kutoka kwake yeye. Au vipi? Utakuwa unajiuliza ni nani na anatumia njia gani kujieleza. Mambo vipi Sia? Inakuwaje?
Shwari.
Mzuka.
Mzuka.
Mimi nataka uelezee, yani onyesha uhuru wako kujielezea kwa style ambayo unaona kabisa kwamba wao itawafaa kinoma noma, au vipi? Poa, waonyeshe.
Yeah. Mungu Baba ibariki Tanzania, tarehe 25 Oktoba, bariki hiyo siku pia. Ni siku njema ambayo utatujalia tupate kiongozi bora na nuru utatuangazia. Kwenye uchaguzi ni vema tukajipanga, amani dumisho, sio kuanzishana visanga.
Yeah, usijiulize amani ataileta nani? Ni wewe na mimi. Epuka kabila na udini, tupige chini.
Style ambayo ametumia mwanadasia hapa ni style ya pekee sana katika kujielezea. Yeye amewakilisha ujumbe wake na amejieleza katika style hiyo hapo ambayo wewe hapo umeona kabisa ujumbe ambao umekupa unakufaa kwa namna moja au nyingine. Sia, unajisikiaje kutumia kipaji cha kuimba kuelezea zile hisia zako ambazo unazielezea kama hivi? Ulikuwa unahamasisha watu kupiga kura and all that, na watu wajitokeze siku ya kupiga kura, watu wameweza kuelewa. Unajisikiaje?
Najisikia poa, jamii imeelewa kwamba watu wanatakiwa wapige kura kwa amani. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri.
Anasogeza sauti, kipaza sauti kwa mtu mwingine ambaye anatumia style kama ya huyu lakini yeye anaimba.
Tanzania nchi nzuri naipendaga toka zamani, tokea utumwa mpaka leo ninayo moyoni. Nimezaliwa nimeikuta nchi yangu Tanzania, inampenda kila mmoja, hainaga ubaguzi. Naipenda Tanzania mie, taifa letu kwa wote, tupige kura sie, taifa letu si sote. Naipenda Tanzania mie, taifa letu kwa wote, tuilinde na amani sie, taifa letu letu sote.
Asante sana bro.
Thanks much.
Nimebandika kibango changu somewhere jijini Dar es Salaam, nimekaa tu natafuta watu wenye vipaji mbalimbali ambavyo wanaweza wakatumia vipaji vyao kueleza vitu ambavyo viko moyoni mwao, au vipi? Unanielewa vizuri? Sasa nabadilisha kamfumo kidogo.
Yeah, allow me to introduce myself. My name is the. Yeah, allow me to introduce myself.
Take off your shoes, shoes, shoes. Ain't nobody gonna see nothing. Bring out the booze, booze, booze. Baby girl, stop frontin', I ain't got nothing to lose. And I ain't gotta go to work no more. Fuck that place, fuck my boss. I'm about to ball, don't care what it costs, I'm going hard. I need some lights, it's way too dark. Oh yeah, I'm going in. And now I'm with my friends. Let the party begin. Turn all the lights on.
G G G G G mpaka kitani ambako nimekuja kukutana na washikaji zangu ambao walikuwa wanoa kuvunja tu na zama machimbo, mpaka nimekuja kukutana na washikaji sikuweza kutegemea kule, kwa sababu nilihitaji ulinzi wa kutosha hivi kitani, kwa sababu da noma noma. Mambo vipi bro?
Mambo poa tu.
Inakuwaje?
Chuma chuma.
Kundi lenu linaitwaje?
The best.
The best eh?
Yeah, the best.
The best perfect chuma.
Kwanza naomba niambie hivi, hongereni kwa bonge moja la dance, lakini ningependa kufahamu au watu ambao wanatazama sasa hivi angefahamu kwamba hivi dance yenu inaelezea nini? Ilikuwa inaelezea nini?
Dance yetu sisi hapa inaelezea kuhusu uhamasishaji wa kupiga kura kwa sisi hasa vijana.
Okay, na wewe pia bro?
Mimi mwenyewe pia cha kusema ni hicho kwamba dance yetu inaelezea uhamasishaji wa kupiga kura vijana.
Okay, kama umeshagundua vizuri kwamba hivi kuna njia nyingi sana za kuelezea jambo au vipi eh? Kuna njia nyingi sana za kujieleza. The best wameamua kujieleza wao kwamba kuhamasishe wewe uende ukapige kura kwa style hii tu ya hapa nini, madance mengi kuvunja vunja nini, alafu mixer kuonyesha kikatio. Umeenjoy kinoma noma kitani kwako eh? Of course nimezama chimboni kwa ajili tu ya kukutana na washikaji kama hivi ambao wanaonyesha vitu mbalimbali kuweza kuelezea hisia zao. Hizi ni style tofauti kitaani au vipi? Asanteni sana wenzangu. Nimeenjoy kinoma na dance yenu. Poa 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 poa.
Perfect chuma.
Perfect chuma. Woza. Woza. Kika
Tio!
Ewa, Oktoba 25 ni mwendo wa kukata kukata watu.
Kata.
Kama ndo kwanza unafungua TV yako, of course mimi nilikuwa nimesema kitaani kuweza kuzungumza na washikaji wale watatu, naweza kutuonyesha njia mbalimbali za kuweza kuelezea maji mambo na mambo au vipi? Kama ulivyoona dance imeweza kuelezea upigaji kura, kushawishi watu kwenda kupiga kura.
Ndio.
Hata mwanadasia pale mwanzo alipokuwa anachana, alikuwa anachana mistari yake ambayo imejimix amani kwenda kupiga kura and all that. Kwa hiyo tumeshuhudia hizo ni njia mbalimbali ambazo mtu unaweza ukajielezea. Je, kwenye mitandao ya kijamaa wanatumiaje?
Yeah. Kabla tujaenda kwenye mitandao, hivi tumezungumzia uhuru wa kujielezea, lakini hivi unajua uhuru unalimitiwa. Hawezi tukaongea mpaka mwisho.
Lazima uwe na kuna limit, yeah.
Kulimit ni okay.
Sema kuna watu wezi.
Yeah, unafahamu kwamba sheria ya mtandao imepitishwa mwaka huu, inaitwa Cybercrime Act. Yeah, unafahamu?
Blaza ni noma hiyo.
Sasa sheria hii imepitishwa ili kulinda haki zetu za mtandaoni. Sheria hii inamtaka mtumiaji wa mitandao ya kijamii kutumia lugha isiyo chafu
Sema wamejitahidi kidogo, mfano kunakuwa kuna adabu sana.
na kutosambaza taarifa zisizo na ukweli. Je, unadhani kuja kwa sheria hii kuna haribu vipi au kunaingilia vipi uhuru wako wa kujielezea wewe kupitia social media?
Anasema kumesaidia watu waongee mambo sense.
Sema unajua blaza, wakati mwingine inaleta uoga, yaani unaogopa, unaweza tu ukaandika kitu
Si ndio vizuri?
Lakini kumbuka kuna watu wanatukana, kwa hiyo nadhani sheria pia inahitajika.
alafu ukazinguliwa.
Sometimes mtu umepost kitu chako tu huko, mtu anakurupuka huko.
Yeah. So kutoka Instagram Uchaguzi 2015, page yetu hiyo nzuri sana, unaweza kutufollow Instagram K Jose Nayan.
Unamchorea.
Watu sijui leo wamekula nini kwa kweli, ni mwendo wa kukuchapia tu.
Jamani, tunakaribia kupiga kura, that's why.
Dina mayai ya kunguru.
Yeah. Swali letu ni kwamba how do you express yourself? Anasema I do it through arts. Hayo ni mawazo ya K. HPK anasema music ni moja ya njia ambazo watu wanazitumia kwa ajili ya kujitangaza na kujielezea. Rarity 66 anasema through integrating and participating in different groups which focus on issues that involve youth.
Okay.
That's how Rarity express herself.
Okay.
Yeah.
Yep, yeah.
Mi nadhani leo tumezungumza mambo mengi sana kuhusiana na uhuru wa kujielezea, namna ambayo wewe unaweza ukaonyesha hisia zako, mitazamo yako ukiwa na uhuru huo.
Yeah.
Studio tulikuwa na House of Kinetics, vijana ambao kuna Beats, sijui kuna ULs, kuna nani. Shout out kwenu kwa support ambayo mmetupatia siku ya leo. Lakini pia tulikuwa na mwimbaji anaitwa Penina. Yeye anafanya vizuri sana na nadhani anatumia kipaji chake kuweza kujielezea. Tumesema mengi na wewe nyumbani umeweza kutuambia unafikiria nini kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Lakini zaidi ya yote nadhani huu ni muda wa sisi kuongea tena wiki ijayo.
Okay.
Na wiki ijayo tunaongelea hiki: nguvu ya kikatio chako. Yaani kiandae, alafu ukiona Jumamosi saa 4 usiku unakaa tayari kwa ajili ya
Kata chako.
Alafu kesho yake si ndio inakuwa siku ya kuwakata.
kujua nguvu.
Kwa hiyo hivi Nixon
Ehe, kwa lazima upate madini. Upate madini kwa ajili ya wewe kufanyaje?
Jumamosi, hapo Jumapili.
Yes. Asante sana kwa kujiunga na sisi. Mimi naitwa Lydia Charles aka Lian, niko pamoja na
kata
Nixon George aka Kali.
Najma Juma aka Naj.
Naomba niseme kwamba hivi kinachofuata, hii ni njia ambavyo tunaelezea tunavyoipenda nchi yetu Tanzania.
yeah.
Very serious way. Upendo mkubwa ambao umepitiliza.
Na kitu kingine kama unavyotuona tunakuelezea kwa kuvaa rangi ya bendera ya Tanzania. Yaani unajua sisi tuko vizuri.
Hebu waambie kidogo. Afadhali waambie kidogo.
Kangapi tunavyopendeza blue, green, black.
Green
Upendo mara nyingi unasimamia huwa unaenda na vitu vifuatavyo: nidhamu, alafu ile kuonyesha umakini wa kile kitu ambacho unakipenda.
na uvumilivu.
Exactly.
Adabu yetu sisi tupelekee kwenye kusimama kwa pamoja, wote tusimame. Alafu upendo wetu sisi tuonyeshe kwenye kuimba Tanzania, Tanzania na kupenda sana Tanzania. Kwa watu wengine hatukujaliwa kuimbaga, lakini tunajua kuongea baba. Au vipi eh?
Ehe.
Mwanda Show leo mimi nakupa shavu la kuweza kunianzishia Tanzania, Tanzania. 3 2 1.
Tanzania, Tanzania.
Wote twende na
One to go.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana. Nilalapo na kuota wewe, niamkapo ni heri mama we. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
Woo!
tukutane wiki ijayo.
Ndoto Kubwa imeletwa kwako na Tanzania Bora Initiative ikishirikiana na Clouds.